Hii ni Sport Time, inaitwa PIZZO Mwana Sport, inamaanisha Pizzo Mwana Sport wa Mtama TV. E bana, endelea kusubscribe, kulike kama nilivyokuambia na kucomment, na hizi ni habari za kimichezo ambazo nakuwa nakupa update zote, lakini leo na update nzuri kabisa, lakini maanisha hata siku ya 14 ya mwezi Januari 2026, bado mwezi mchanga kabisa. E bana, kuna hii nataka nikuiwekee huku, nimeiona katika kama inazidi kutrend hivi. E bana, ujue unapokuwa tajiri au unapokuwa mtu una maisha mazuri, kila mtu atakuwa anakuongelea na anakuongelea kwa sababu kuna mengi labda pengine anataka kuyafahamu kwako, na kila mtu anakuwa na komenti zake. Kama naona imekuwa imetrend sana, namzungumzia Chief tajiri bilionea.
Nafurahia gari za Chief Goodlove kupokonywa, kuchukuliwa, kubebwa, Godlove kufilisika. Haya, si afadhali hata huyo Chief Godlove sasa aliwahi kuwa na hata hizo gari. Haya, tufanye ni kweli sasa zimechukuliwa.
Watu wamekuwa wamekimshambulia kwa maneno, kwa comment mbalimbali.
Ehe, wewe faida yako nini unavyochekelea?
Sasa bwana jamaa hajataka kukaa kimya. Msikie, ameamua kufunguka na kukupa wewe unamuongelea ongelea ambaye unaona labda imekuuma, kakujibu huyu hapa.
Maliza kuchekelea magari ya tajiri kubebwa. Eh? Mwahudumie wapenzi wenu sasa, kwa sababu kila siku mmekuwa mkiwadanganya, oh, kuna michongo mnaisikilizia, sijui kuna sehemu kuna dili mnapiga, mkipata pesa ndo mtawapa. Kutwa mnafurahia kufeli kwa mwanaume mwenzenu, mnawatumia mpaka madem zenu, eti oh, tuliwaambia, si mmeona?
Maneno kuntu pesa kuongea sana kwa sababu wewe mengi umemsikiza akizungumza, na nimeona kupitia Sport Time kama nimepita pita zangu katika kuangalia habari za kimichezo nikaiona hiyo, nikasema hapana, lazima nikupe wewe mtazamaji ambao unatazama kupitia Mtama TV Online, endelea kusubscribe na kulike na kucomment kupitia Sport Time ya PIZZO, na maanisha Pizzo Mwana Sport. Na tuachane na hayo bana, tunafahamu tayari Mheshimiwa Paul Makonda, waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo mpya, sasa rasmi amekuwa waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo. Tusubiri mazuri na makubwa ambayo atayafanya. Tumeona amemshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Tanzania.
Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini mimi pamoja na Profesa Kabudi ambaye amekuwa kiongozi wetu hapa, lakini pia naibu waziri wetu, kuendelea kushika hizi nafasi, yeza katika nafasi ya naibu waziri niliyokuwa nayo ndani ya siku 52 au katika nafasi ambayo leo nimeipata na mzee wetu Profesa Kabudi akienda kwenye majukumu makubwa zaidi.
Pia katika nafasi yake amempongeza sana Mheshimiwa Profesa.
Niendelee kukuomba Profesa, kuondoka kwako kwenye wizara hii umebadilisha tu majukumu. Sasa wewe ni waziri mlezi wa Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni. Utaendelea kutulea, na tulichofurahi zaidi umeenda Ikulu. Maana yake umeenda sehemu ambayo sisi mambo yetu yanapaswa kwenda. Kwa hiyo nakuomba ukawe balozi mwema wa Wizara ya Habari, Utamaduni, ukafuatilie yale mambo ambayo mlikaa mkakubaliana yafanyike, ili tunapoyaleta mambo yetu aidha kupitia kwa katibu mkuu kwenda kwa katibu mkuu kiongozi au kupitia kwa waziri wetu mkuu Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, basi wewe unagonga muhuri tu ya kwamba haya ndivyo tulitamani yawe.
Bana mwali huyu hapa, Kombe la Mapinduzi mwaka 2026 Young Africans Sports Club tumebarikiwa kulichukua.
Utani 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 utani, sasa huu umezidi. E bwana, Ally Kamwe unawatakia nini wewe jirani zako wewe? Unawatakia nini jirani zako wewe?
Sasa kabla ya mchezo bwana, tulipata maombi mengi kutoka kwa wanachama na mashabiki wetu kwamba tukifanikiwa, Mungu akatujalia Yanga tukachukua ubingwa wa Mapinduzi, kwenye kuuenzi utani wa jadi, tunatambua mashabiki wa Simba Sports Club wanakwenda mwaka wa 5 sasa hivi hawajawahi kushika kombe, hawajawahi kuwa na kombe kwenye ofisi yao. Pale klabuni kwao sasa hivi ukienda kuna vikombe tu vya Alkasus, kuna vikombe vya kahawa, lakini kombe linahusisha football hawana. Sasa ombi hili viongozi wamelichakata na wamekubaliana kwamba hakuna kombe tutakalowapa. Ili kombe hatutawapa. Kwa uzuri wa kombe hili hatuwezi kuwapa, ila tunaweza kuwasaidia jambo moja.
Sasa wewe semaji la Yanga Ally Kamwe, utani umezidi huko Mexico. E bwana, mikwaju mitano ambayo imewafanya Yanga African kupata ushindi zidi kwenye upande wa penati kwa 4 dhidi Azam FC katika mashindano ya fainali yanayofanyika kule Zanzibar Pemba. Yasi katika kombe la Mapinduzi yameleta mabango makubwa kwa Young African, kwa semaji la Yanga baada ya mechi kama kawaida, baada ya kulitoa kombe kama kawaida, semaji la Yanga likaamua kutoa kijembe kwa jirani yake, na hicho kijembe sasa ndio umekisikiliza hapo. Wewe unaongea nini? Una comment nini? Tupia comment hapo chini kupitia Mtama TV, na hii ni Sport Time. Mimi naitwa PIZZO, nimemaliza.
Mashabiki wote wa Simba Sports mtakaribishwa mje mpige picha na kombe. Ya Mungu mengi, umeishi miaka 5 huna picha ya kombe. Kuna watu mmetoka vijijini mmekuja mjini, nyie ni mashabiki wa Simba, hamna cha kutuma vijijini. Mnashabikia kitu gani? Kwa hiyo kesho mje saa 4 mpaka saa 10 kupiga picha na hili kombe. Ila cha kuzingatia sasa, kila jambo lina masharti, vigezo vya kuzingatia. Kesho vitu vya kubeba ili upate nafasi ya kupiga picha na kombe hili pale makao makuu. Cha kwanza, hakikisha unakuja na barua ya mjumbe wa nyumba kumi akuandikie kwamba wewe ni kolo, akuidhinishe na upigwe muhuri pale wa serikali ya mtaa. Namba 2, tulisikia tarehe 5 mtapewa kadi za wanachama. Ni muhimu pia hizo kadi mje nazo. Kama huna kadi usisogee. Hiyo kadi ya wanachama mliopewa tarehe 5 ibebe pia na barua yako ya mjumbe, utapata nafasi ya kupiga picha siku ya kesho. Ndugu zangu, watani zangu wa Simba Sports, jambo limekuja hili waini. Msipoteze hii fursa. Ni mara moja tu inatokea, hatujawahi kufanya. Kwa kuenzi utani wetu, fursa tunawagea siku ya kesho, mje mpige picha. Karibuni sana makao makuu ndugu zetu, kuanzia saa 4 mpaka saa 10 jioni mpate fursa ya kupiga picha na kombe.